Watu Baki kwenye backstage ya uzinduzi wa Zigo kupitia DSTV. Utawashuhudia hawa Original Comedy pamoja na Salama Jabir na washikaji wengine kibao kwenye msimu wa Zigo kuanzia Septemba hii. Mambo vipi mzee?
Salama baba, tuko sawa, tunapauka sio?
Uko poa? Safari naona ilianza kwenye platform fulani hivi, lakini madili yanaongezeka. Mmepata nafasi ya kuwepo kwenye DSTV, ni jambo kubwa sana. Hongereni kama watu baki.
Okay. Inabidi niangalie pale. Mimi nikajua ule sio anayeshoot. Hivi kumbe kuna kameramani wa kike. Mambo. Haya. Yeye kama ulivyosema, kikubwa ni kwamba kila mtu ameletwa kutokana na kusudi lake kwenye maisha, na kila mtu ana kile anachokiamini, na kila mtu ana namna ambavyo anaamini mambo yanatakiwa yafanyike. Tulianzia pahali fulani, tukajifunza mambo fulani, tukachukua filosofia fulani, tukachukua njia fulani ambayo Mungu amesaidia, ndio unatuona hapa tuko na watu fulani wakati sisi ni watu baki.
Imekuwa mchongo mzuri sana. Hongereni sana watu baki.
Shukrani sana kwa niaba ya wana, sio peke yangu, it's actually a team. Mimi naongea tu as a representative, ni team wana comedians, team ya nyuma ya biashara, my marketing team, business developers wote dope sana, ndo tunaweza tukufika hapa. Yes.
Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kuwafikia DSTV na kuwaambia sisi tuna wazo ambalo linaweza likaonekana kwenye TV yenu?
Okay, labda kwa faida ya watu wengine wanaotazama na vijana, wafanyabiashara wanunui mawazo, wananunua bidhaa, na hawanunui tu bidhaa, wananunua bidhaa ambayo ina uwezekano wa kufanya vizuri sokoni. Sasa anapimaje? Umeshaifanya ikauza kiasi fulani au ni nini? Kwa hiyo sisi tulichokipeleka, hatukupeleka idea, hatukupeleka wazo, tulipeleka bidhaa ambayo tayari ilikuwa inanunulika. Tulipofika tukawaambia DSTV, kutokana na kwamba bidhaa yetu iko hapa na hapa na hapa, imepata followers hawa au imepata watazamaji hawa, nyinyi mkiadapt mta benefit 1 2 3, na hichi tunachokisema sio nadharia, inafanyika hapa. Yes. So don't sell ideas, sell products. Hiyo ndo ushauri wangu kwa Watanzania kutoka kwenye safari yangu ya watu baki.
Sawa, nisichukue muda wako mwingi. Baba Levo anaonekana kukukubali sana na akisema wewe ndio comedian ambaye unamchekesha. Hii kwako unaichukulia vipi? Kwa sababu alishaikushare pia clip yako kwenye Instagram yake.
Mimi nashukuru, first of all nashukuru sana yeye kuwa fan wangu au kupenda kazi zangu. Lakini pia niseme hivi, sanaa it's a very strong thing. Sanaa ni kitu kikubwa sana. Sisi tunaweza tukagusa watu wengi sana. Yaani unaweza kukuta rais wa nchi anakuelewa, anapenda unachokifanya, lakini sasa ndio hivyo umemfikia bila wewe kujua. Kwa hiyo sanaa inagusa kila mtu. Sanaa ina uwezo wa ku communicate, wa kuzungumza na kila mtu. Kwa hiyo sishangai, nafurahi, lakini sishangai kwamba yeye anapenda. Nashukuru Mungu, na inamaanisha kuna kitu sahihi ninafanya na nitaendelea kukifanya. Yes.
Mzee Shayo, tunaona kaka zetu wakubwa hapa kwenye comedy, na comedy yenu ni comedy ambayo ilikuwa ikizungumzwa sana. Watu wanakuja na kuondoka. Hawa wapo muda mrefu kidogo. Mna nini cha kujifunza kwenye kukutana huku pamoja baina yenu?
Kufanya kazi na kina Original Comedy. Kwanza ni kitu it's a big respect kwa sisi au kwenye industry ni heshima kwa sababu ni mabro ambao tumekuwa nao, tumekuwa tukiwaona since tunakuwa, lakini leo tumeweza kufanya nao kazi kwenye sehemu moja. Tunamshukuru Mungu na tumejipanga kwa maana kile ambacho tulikuwa tunakiona kwao na hicho ambacho sisi tunajifunza, kwa sababu wameweza kumaintain kundi, wamekaa kwa muda mrefu. Unajua makundi yanagombana, especially mambo yakianza kuchanganyia, lakini sisi tunawaona wamekuwa pamoja. Kwa hiyo sisi bado tunaendelea tunafanya nao kazi sehemu moja, lakini bado tunaendelea kujifunza kutoka kwao. Ni mabro wazuri, wako tayari kutusaidia, hawana shida. Kwa hiyo sisi ni fursa ya kuendelea kujifunza, kwa sababu sisi bado tunakuwa. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza mpaka hapo tutakapofikia kwamba sasa tumeweza kuchekesha vizuri.
Kipotoshi, kwa hatua hii mliopiga mpaka sasa hivi, una nini cha kuzungumza kwa ujumla kwenye uwanja mzima wa comedy? Kwa sababu tayari kumeshaonekana kuna makundi, tayari kumeonekana kuna mgawanyiko. Wewe una nini cha kuzungumza kwa ujumla kwenye upande wa comedy kiujumla?
Mimi cha kuzungumza kwamba ni ushirikiano niseme, kwa sababu mpaka tulipofika hapa ni hatua kubwa sana. Tumetoka mbali, tumepambana, tumefika hapa. Kama alivyoongea Max, mfano mzuri, unaona Original Comedy wamerudi wote. Kwa hiyo mimi kikubwa ni kwamba sasa ni muda sahihi wa watu kutupokea na kutuamini, kwa sababu unaona tunaenda kuoneshwa kwenye moja ya channel itakuwa kubwa. Hivyo yani maisha kidogo yanaanza kubadilika. Kwa hiyo watu Wategemee vitu vizuri. Mimi langu tu ni hilo, yani sisi wachekeshaji ambao tunafanya stand up comedy ni wachache. Kwa hiyo kikubwa ndio huo ushirikiano ili tuweze kuipeleka game mbali tu.
Mbali na kile ambacho tunakiona Instagram wewe na Mina Ali, kuna cha zaidi ya pale au ni washikaji ambao mmekutana kwenye sanaa hii hii ya uchekeshaji na mnafanya kazi pamoja? Au ni dada ambaye unamuadmire muda mrefu?
Okay, nizungumzie, tusitegemee kuishia pale. Juzi tulikuwa tunapiga naye story akasema watu sasa hivi wanaanza kuhitaji zaidi. Kwa hiyo tuna mpango tunaweza kuipeleka mpaka YouTube. Inaweza ikawa ni kitu ambacho kikawa kikubwa. Unaona pale naingia dukani kuna moja tunapigia nje, tunatafuta karakta nyingine, tunataka zio kama tatu ili watu waendelee kuzipenda, kwa sababu nimepokea DM za watu, lakini pia wengine hata comment zao wanasema jamani pelekeni hadi YouTube itakuwa mmetisha. Na ulikuwa ni mpango wa Amina, yeye amesema ana account yake ya YouTube. Kwa hiyo ngoma inaweza kaenda YouTube, ya inaweza ikawa kubwa zaidi.
Wewe jamaa ufake kabisa maisha. Ukila miogo unaonyesha kabisa, ukienda KFC unaonyesha. Comedians wenzako au wasanii wenzako wana nini cha kujifunza kwenye maisha yako? Hata kama sio maisha vile, lakini wana nini cha kujifunza kwenye hiki ambacho unakifanya wewe kwenye maisha yako kila siku? Kwa sababu tunaamini mtandaoni tunashare vitu vizuri tu.
Ni kweli, lakini kila mtu ana staili yake ya kuishi. Ya sasa mimi huwa sipendagi sana kufanya, yani kwa mfano nikienda eti sehemu nzuri ndo nipost. Mimi na post nikienda Coco Beach nikila miogo, yani vitu vidogo vidogo vile, kwa sababu mimi hata nikiposti kama maisha yangu ni ukweli nakula miogo, watu wanaweza kaamini au wasiamini, kwa sababu nafanya comedy. Wasanii wanaoimba ni ngumu sana kufanya vile, lakini sisi ambao tunachekesha, tuko huru. Mimi naweza nikapanda daladala nikasema natafuta seti, kumbe ndo sina nauli nimepanda humo. Tunaishi humo humo. Kwa hiyo sanaa yetu inatusaidia kidogo. Kama hujapata unatembea kwa mguu, watu wanajua yule mchekeshaji hana lolote, kumbe ndo nauli umekosa.
Ngoja nipige story na dada pekee kutokea Watubaki. Naamini ndo dada pekee kutokea Watubaki kwa sasa hivi. Au kuna mwingine? Mambo.
Poa.
Uko poa?
Uko poa.
Aisee, umeamua kujichanganya, unafanya comedy afu mtoto wa kike. Wanaume wengi, ina urahisi kiasi gani wewe kukutana na hawa watu, alafu pia wewe jinsi yako uko peke yako mmoja. Unaenda vipi situation?
Naendo kwa sababu kwanza naishi nao vizuri. Yeah, wananisupport, wananipenda. Na sio kwamba niko peke yangu, ni peke yangu, ila wanaruhusiwa kuja na wengine, ila wengi huwa wanaogopa kuthubutu, ila mimi nilithubutu. Kwa hamna kitu kinachoniathiri kikubwa sana kwa sababu naishi nao vizuri. Labda kama ingekuwa naishi nao tofauti. Yes. Labda tu kwenye nje, yeah, lakini kwa ndani hamna shida yoyote. Reaction mbaya zipo. Watu wengi wanahisi mimi ni mwanamke mwenye wanaume wengi au ni mwanamke ambaye ni msumbufu, yani sijatulia. Yes, na wengine huwa wanakuja DM kwamba mimi nakupenda wewe mzuri lakini nakuogopa utanichamba. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini uhalisia hauko hivyo. Kwenye kule ni kazini, ila nje nipo kawaida sana.
Sawa,
Awaambie na watu kwamba yuko single, amechoka kutusumbua, sisi tumechoka kutusumbua, tumtafutie wanaume.
kumbe uko single.
Yes, niko single jamani, niko single.
Kwa mbona wasumbua kaka zako? Ya mmoja muona hata kaka mmoja hapa kweli anayekufaa jamani?
Siwezi kuwa na comedian mwenzangu.
Comedian mwenzako au kwenye kundi la Watubaki?
Siwezi kuwa nini?
Kama cheka tu uko fresh. Sawa, mimi ningependa nifahamu una wito gani kwa comedians wa kike ambao hawafahamiki. Naamini wako wengi mtaani, lakini kama mko wachache hivi majina yanahesabika na hayafiki hata 10 kwa wanawake ambao wanachekesha.
Mimi nawaita waje, wasiogope. Wasiogope watachukuliwa vipi. Ni kazi, kiukweli ni kazi, inahitaji uvumilivu, kuna kukatishwa tamaa, lakini kikubwa kwamba wasiogope, waje, tunawapokea.
Brother, platform ya Watubaki iko kwenye ina nafasi ya kuongeza comedians wengine labda. Nafasi hiyo ipo?
Yes, Watubaki ni open platform. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anakuja pale akiwa na kipaji alafu tunaangalia vigezo, anakuwa recruited, anaenda anafuata processes, anajiunga na sisi fresh tu. Sio rahisi kama ambavyo naiongea hapa, kwa sababu hii ni timu tayari na ni timu ina wachezaji wakali. Kwa hiyo mpaka uje na wewe upate namba ya kupanda pale kwenye main show. Ah bro, ni mtanange. Ni mtanange mkubwa sana, lakini bado tunakaribisha watu na tunafurahia changamoto inapoingia, unajua eh?
Sawa, mmeingia DSTV, show za kila mwisho wa mwezi zitakuwa zinaendelea kama kawaida.
Kama kawaida show za kila mwisho wa mwezi zitakuwa zinaendelea, alafu God Wishes zitakuwa ndo zinarushwa DSTV. Yeah.
Mtoto wa dada, vipi?
Ola, inakuwa kama kawa.
Uko poa?
Niambie koma.
Koma mtoto wa dada. Shwari.
Inakuwa sure.
Bana, mmoja kati ya comedians ambao wametengeneza misemo mingi sana bro.
Sure.
Na inatumika pia mtaani. Unaichukuliaje hiyo? Kwamba kuna watu wanatumia misemo yako Sio kama ambavyo unaitumia, yani wao wanaitumia sana.
Sawa. Ni shukrani, nashukuru sana. Ni ishara kwamba wamenipokea. Wamenipokea sana yani. Hapo ndio, hiyo ndio maana halisi ya kupokelewa. Hawalazimishi watu, ila watu wenyewe wameamua kwa hiari yao. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu pia.
Kuna baadhi ya watu wanataka labda ile character ya wewe na Rushambulu irudi labda, na iko vipi kwa upande wako?
Inaweza ikawezekana, lakini kwa sasa hivi itakuwa ngumu.